Naam, mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, na kukaribisha tena katika kipindi kingine cha leo. Kama kawaida, hapa tunakuja kupata habari za sayansi ya anga, teknolojia pamoja na makala mbalimbali zinazohusu dunia yetu pamoja na historia za kale. Nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha leo, na leo tunaenda kuangalia mfumo mzima. Baada ya kuangalia mfumo mzima wa jua, na sasa tunaenda kuangalia sayari moja iliyopo karibu sana na jua mpaka ya mwisho. Na moja kwa moja leo tunaenda kuangalia sayari ambayo inaitwa Mercury, sayari ambayo ipo karibu sana na nyota jua. Ikiwa wewe hujatazama mfumo mzima wa jua, haujapata video hiyo, ipo kwenye description chini ya video hii. Ukiangalia sehemu imeandikwa description, utaona kuna video iliyopo imeandikwa mfumo wa jua, au nenda moja kwa moja kwenye channel yangu, moja kwa moja bonyeza hapo kwenye channel yangu Fahamu Zaidi Online, moja kwa moja utaingia kwenye mfumo wa video zote ukiwa kwenye YouTube yako. Basi utaenda kwenye videos, alafu pandisha scroll taratibu, utaona video ambayo inaongelea kuhusiana na habari ya mfumo wa jua. Utaenda kufahamu sayari zote. Sasa leo ninaenda kuelezea sayari moja baada ya nyingine, na hapa katika video hii nitaenda kukuelezea sayari ya Mercury ambayo tunaenda kuitazama ikoje na kwa nini iko karibu sana na jua. Kwa majina naitwa Ezra Robert, na mimi ambaye ndo nakuletea taarifa hizi za sayansi kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na mimi, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hapo ili ujiunge pamoja na mimi. Ile alama ya kengele usiiache, unaibonyeza pia ili upate taarifa pindi ninapokuwa na upload video mpya. Na bila kupoteza wakati, moja kwa moja tunaweza kuanza kipindi chetu. Tutatumia mfumo wa video ambao itakuwa inakuonyesha kile ambacho nakizungumza, na hivyo ndivyo utakavyokuwa ukielewa zaidi, na tumaini langu ni kwamba uelewe zaidi. Ikiwa una swali, andika kwenye comment hapo na mimi nipo tayari kujibu. Sayari ya Mercury ni sayari ndogo ya kwanza kutoka katika uso wa jua. Ni sayari ndogo kutoka katika mfumo wa jua, inajulikana kwa kuwa sayari ndogo zaidi na inayokabiliana zaidi na jua. Hapa kuna taarifa muhimu sana ambazo tunaenda kujifunza kuhusu sayari ya Mercury. Tukianza na ukubwa wa mass ya Mercury, yaani ina mass kiasi gani? Ukubwa wa mass wa Mercury ni sayari ndogo zaidi katika mfumo wa jua, ikiwa na kipenyo cha kilomita takribani kilomita 4879. Uzito wake ni asilimia 38 na uzito wa dunia. Yaani katika asilimia 100, sayari ya asilimia 100 ya dunia, basi sayari ya Mercury inachukua asilimia 38 ya uzito wake. Mazingira ya Mercury ni sayari yenye mazingira magumu sana. Kuwa karibu na jua, ina joto kali sana wakati wa mchana, inafikisha hadi nyuzi joto Celsius ni centigrade 400. Yaani inaenda hadi 400. Yaani kama kuchemsha maji ili yachemke ya moto ni asilimia 100, ni centigrade 100. Basi hii joto lake wakati wa mchana ni centigrade 400. Na baridi kali wakati wa usiku chini ya nyuzi joto 170 centigrade. Kwa hiyo pia hata usiku, yani usiku na maana wakati ule ambao inakuwa imegeuka upande wake wa nyuma, yani mbele pakiwa pana miale ya jua, basi kwa nyuma upande wa usiku yenyewe inakuwa na baridi zaidi, inakuwa ina nyuzi joto 170. Kupitia kwa utafiti kutoka kwa vyombo vilivyotumwa na wanaanga wa NASA, imebainika kuwa Mercury haina angahewa ya kutosha na ina uso wenye magofu na korongo kwa sababu ya athari za zamani za mabadiliko ya sayari hiyo. Mzunguko wa siku wa sayari ya Mercury Ni mzunguko mfupi zaidi kwa kuzunguka jua kuliko sayari zote zilizopo katika mfumo wa jua. Mzunguko wake wa kuzunguka jua huchukua takriban siku 88. Yaani siku 88 ndio inamaliza, wakati dunia tunaenda siku 365 na nusu. Inachukua siku 88 kuzunguka mfumo wa jua. Kwa kawaida mzunguko wake tunauhesabu kutokana na kalenda ya kawaida ya duniani. Walakini Mercury pia ina siku ndefu zaidi ambayo ni karibu siku 176 za dunia. Ushanielewa? Inakuwa na siku ndefu sana, lakini yenyewe siku yake inatumia siku 88 kuzunguka jua, kumaliza ule mzunguko. Lakini ukilinganisha na dunia yetu, sayari hii ina siku ndefu zaidi ambayo ni karibu siku 176 za duniani. Kwa maana kama itazunguka kwa siku 88 afu dunia ikazunguka, kwa hiyo zikianza mzunguko kwa pamoja, sayari hii ya Mercury itawahi kufika, itatumia siku 88, lakini dunia itaenda siku 365. Nataka niweke vizuri hapo. Kwa hiyo kwa nini ina siku ndefu? Kwa sababu ina siku ndefu ikiwa yenyewe inaenda kinyume na mzunguko wa dunia. Yaani kama dunia inaenda upande wa kulia, yenyewe inarudi kushoto na inaenda taratibu. Ndio maana siku yake inakuwa ndefu. Utafiti wa Mercury ilifanywa na sayansi ya kisayari. Imefanyika utafiti mbalimbali juu ya Mercury. Shirika la anga la kitaifa la Marekani NASA limepelekea chombo cha anga za juu kilichoitwa Messenger, Mercury Surface Space Environment. Ndio maana ya Messenger. Hicho chombo kilitumwa kwenda huko kwa ajili ya kwenda kuchunguza sayari hiyo. Utafiti wake umetoa ufafanuzi mkubwa juu ya muundo wa sayari wa ndani na nje ya uso wa sayari, takriban tabia ya hali ya hewa ya Mercury. Hizi ni taarifa za awali kuhusu sayari ya Mercury. Sayari hii inaendelea kuwa kituo cha utafiti kwa kisayansi ili kuelewa zaidi juu ya sayari hiyo na sayari zingine katika mfumo wetu wa jua na historia ya mfumo wa jua lenyewe. Kwa hiyo tumegundua sayari ya Mercury ni sayari ndogo sana na iliyoko karibu na jua katika mfumo wetu wa jua. Natumaini hapo utakuwa umeelewa kuhusiana na sayari ya Mercury, sayari ya kwanza kutoka katika mfumo wa jua. Na kama una swali lolote basi utaniuliza kupitia comment hapo chini, na kama hujaelewa pahala basi uko free kuuliza swali. Naomba nikuage kwa sasa, tukutane katika kipindi kingine kinachokuwa kinafuata ili uweze kufahamu sayari ya pili katika mfumo wetu wa jua. Kupata kufahamu mfumo wa jua, video iko chini kwenye description, na pia ukiangalia hapo juu kwenye video, ukirudia kuangalia utaona kuna notification inatokea hapo juu, basi itakuwa ni video ambayo inahusiana na mfumo wa jua. Nitaiweka hapo ili uweze kuitazama na uanze kuelewa zaidi jua letu liko wapi, sayari zake ni zipi. Wakati mwingine kipindi kitakachofuatia, video utakayoangalia ni kuhusiana na sayari ya pili kutoka katika mfumo wa jua. Asante. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Naomba tukutane tena baadaye. Nikuage kwa sasa. Bye bye.